Inasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwa, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tunaona mtumishi wa Mungu Henoko aliishi miaka yake yote kwa imani, akimwamini Mungu ipo siku atapita na ipo siku atafaulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na binadamu wa sasa hivi hawana imani. Hawana imani kwa sababu wamekosa kujijengea imani ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona imani ina sifa kama kiumbe hai. Imani ina sifa kama kiumbe hai. Kama wewe ni kiumbe hai, ndani yako una imani. Kama hauna kiumbe hai ndani yako, wewe sio binadamu hai ndani ya kiroho. Unakuwa hai kimwili, lakini kiroho hauko hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona imani inaweza ikazaliwa, imani inaweza ikakua na imani inaweza ikafa. Imani inakuwaje ndani yako? Imani inakuwa kwa kujijengea tabia ya kusoma neno la Mungu na kulitafakari na kulifikiri. Na imani inakufa ndani yako wewe ukikosa upendo, ukikosa amani ndani yako, ukikosa kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome katika kitabu cha Warumi 10 mstari wa 17. Imani ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Wewe unasikia kwa masikio ya nyama, lakini hausikii kwa masikio ya kiroho kama ukikosa imani ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikosa imani ndani yako hautasikia neno ambalo mchungaji anasema, hata mimi nalosema. Ndio maana Biblia inasema basi imani chanzo chake ni kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona mtumishi wa Mungu Ayubu alipitia magumu mengi, aliugua majipu. Mke wake akamwambia, mkufuru huyo Mungu ufe tu, kwa nini ukae unahangaika? Lakini Ayubu akamwambia, siwezi kumkufuru Mungu, tunaishi kwa mazuri na mabaya pia yapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiishi kwa imani ndani yako, mambo mengi yanafanikiwa kwa imani, maana imani ina sifa kama kiumbe hai. Ukiwa na imani ndani yako, wewe ni kiumbe hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome katika kitabu cha Luka 17 na mstari wa 5. Mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Mitume walikosa imani, maana wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Na wewe unaweza ukajiongezea imani wewe mwenyewe bila Mungu, lakini watu wa siku hizi hawezi wakajiongezea imani. Wengine humu kanisani wanatapatapa, leo wamekuja kusali FPCT, kesho wanasali kwa nabii. Kwa nini usikae ukatulia kanisa moja? Muujiza wako utauona kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake wa siku hizi wanapitia mambo mengi, lakini hawana imani, wanaenda kwa waganga. Kwa nini usiwe na imani? Ukae na imani, utapita majaribu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Majaribu mengi utayapita kwa imani. Utulie kwa imani kwa mume wako, usihangaike, utulie katika ndoa yako. Tunda la Roho ni upendo. Unatakiwa uwe na upendo na watu wa namna zote, hata kama ni Bwana Yesu asifiwe sana.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.